Kwa maelfu ya miaka, nyoka wamekuwa miongoni mwa viumbe waliowavutia na wakati huo huo kuwatisha binadamu zaidi duniani, huku wengine wakionekana katika hadithi za kale, dini, tamaduni na hata tafiti za kisayansi. Katika wakati ambao baadhi ya nyoka husababisha madhara makubwa na hatari zaidi kwa binadamu, wengine wana sumu kali kiasi cha kuua mtu ndani ya muda mfupi sana. Lakini swali kubwa ni hili: nyoka walitoka wapi? Kwa nini baadhi yao wana sumu kali sana? Sumu hiyo hufanyaje kazi mwilini? Na ni nyoka gani wanaochukuliwa kuwa hatari zaidi duniani? Katika makala hii tutachunguza historia ya nyoka, aina zao, siri za sumu zao na sababu zinazowafanya baadhi yao kuwa hatari zaidi kuliko wengine. Explore, Discover, Connect. Safari Beyond Boundaries with Connect Safari Africa Limited. Tunakupeleka kwenye uzoefu wa kipekee wa safari, utalii, usafiri na huduma za kifedha kwa ubora wa hali ya juu. Wildlife experiences, tailor-made tours, air ticketing services, hotel and lodge bookings, car hire services, banking and mobile transactions. Tunahudumia safari za ndege kupitia Air Tanzania, Precision Air, Flightlink, Auric Air na tunapatikana Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma. Kwa mawasiliano piga simu namba 0796 143 443 au 0716 385 475. Karibu tusafiri pamoja na kugundua uzuri wa Afrika. Katika kipindi ambacho wanasayansi wanaamini nyoka walitokana na kundi la mijusi waliokuwa wakiishi zaidi ya miaka milioni 100 iliyopita. Kutokana na mabaki ya kale yanaonyesha kuwa nyoka wa mwanzo walikuwa na miguu midogo ambayo baadaye ilipotea kutokana na mabadiliko ya kimazingira. Kadri muda ulivyopita, nyoka waliendelea kubadilika na kuzoea maisha ya ardhini, maji na hata juu ya miti. Uwezo wao wa kutambaa bila miguu uliwapa nafasi ya kuingia maeneo ambayo wanyama wengine walishindwa kufika. Leo kuna zaidi ya aina 3900 za nyoka duniani, lakini ni sehemu ndogo tu yenye sumu hatari kwa binadamu. Nyoka hupatikana karibu kila kona ya duniani isipokuwa Antarctica, ikiwemo misituni, jangwani, savana, milimani, mito na maziwa na hata baharini. Kutokana na uwezo wao wa kuishi katika mazingira mbalimbali, umewafanya kuwa miongoni mwa viumbe waliofanikiwa zaidi duniani. Kwa ujumla, nyoka hugawanywa katika makundi makuu yafuatayo. Kundi la kwanza ni cobra. Hawa ni maarufu kwa uwezo wa kupanua sehemu ya shingo yao wanapohisi hatari. Kundi la pili ni viper. Hawa wana meno marefu yenye sumu kali sana. Kundi la tatu ni python. Ni nyoka wakubwa wasio na sumu, lakini huua kwa kubana mawindo yao. Kundi la nne, sea snakes. Ni nyoka wa baharini wenye baadhi ya sumu kali zaidi duniani. Kundi namba 5 ni colubrids, na hili ni kundi kubwa zaidi lenye maelfu ya aina tofauti. Pia nyoka huzalisha sumu inayotokana na mchanganyiko wa protini, vimeng'enya na kemikali mbalimbali zinazozalishwa katika tezi maalum zilizopo kichwani mwa nyoka. Ingawa asilimia kubwa ya nyoka hutumia sumu kwa kuwinda chakula, kujilinda dhidi ya maadui, kulemaza mawindo, kurahisisha mmeng'enyo wa chakula kwa baadhi ya nyoka, sumu yao ni kali kiasi kwamba tone dogo linaweza kumuua binadamu. Baada ya nyoka kumuuma mtu, sumu huingia ndani ya mwili kupitia damu au tishu. Sumu inaweza kufanya kazi kwa njia tofauti, ikiwemo neurotoxic venom, hushambulia mfumo wa neva na kusababisha madhara ya kupooza misuli, kushindwa kupumua na kupoteza fahamu. Hemotoxic venom hushambulia damu na mishipa, jambo linalopelekea kutokwa damu, uharibifu wa viungo na mshtuko wa mwili. Cytotoxic venom hushambulia seli za mwili na kusababisha kuvimba, kuoza kwa tishu na maumivu makali. Myotoxic venom huharibu misuli na kuleta madhara ya udhaifu mkubwa, kushindwa kutembea na uharibifu wa figo. Nyoka hatari zaidi duniani. 1. Inland Taipan. Tone moja la sumu yake linaweza kuua watu wengi kwa wakati mmoja ikiwa hawatopatiwa matibabu. Namba 2, Black Mamba. Black Mamba ni moja wa nyoka wanaoogopwa zaidi Afrika. Sifa zake ni kasi kubwa, sumu kali, anaweza kushambulia mara kadhaa mfululizo bila matibabu ya haraka.
Madhara yake yanaweza kuwa mabaya sana. Namba 3, King Cobra. King Cobra ndiye nyoka mwenye sumu na mrefu zaidi duniani. Anaweza kufika zaidi ya mita 5 kwa urefu na ana uwezo wa kutoa kiasi kikubwa cha sumu kwa pigo moja. Namba 4, Russell's Viper. Nyoka huyu husababisha maelfu ya visa vya kuumwa kila mwaka katika bara la Asia. Saw-scaled Viper, ingawa ni mdogo kwa ukubwa, amehusishwa na vifo vingi kutokana na kuishi karibu na makazi ya watu. Zipo sababu kadhaa ambazo hupelekea baadhi ya nyoka hawa kuwa na sumu kali zaidi kuliko wengine, ikiwemo nguvu ya sumu. Baadhi ya nyoka wana sumu yenye kemikali kali zaidi kuliko wengine. Kiasi cha sumu, nyoka wengine huingiza sumu nyingi zaidi kwa pigo moja. Kasi ya athari, sumu nyingine hufanya kazi ndani ya dakika chache. Tabia ya nyoka, baadhi ni wakali na hushambulia haraka zaidi. Eneo wanaloishi, nyoka wanaoishi karibu na binadamu husababisha visa vingi zaidi vya kuumwa. Licha ya kuogopwa kote, nyoka wana umuhimu mkubwa katika mazingira tunayoishi, kama vile kudhibiti panya na wadudu, kulinda usawa wa mazingira, kuchangia tafiti za dawa, kusaidia maendeleo ya tiba mbalimbali. Baadhi ya dawa za kisasa zimeundwa kutokana na tafiti za sumu za nyoka. Katika jamii na tamaduni nyingi tunazoishi, nyoka wamehusishwa na mambo mbalimbali ya kimtazamo, ikiwemo hekima, siri, hofu, nguvu, ulinzi na imani za kishirikina. Ingawa wengine wanaona kama viumbe hatari, huku wataalamu wa mazingira wanaona kuwa ni sehemu muhimu ya mfumo wa ikolojia. Nyoka ni miongoni mwa viumbe wa ajabu zaidi duniani. Historia yao inaanzia zaidi ya miaka 100 iliyopita na leo wameenea karibu kila kona ya dunia. Ingawa baadhi yao wana sumu kali na wanaweza kuwa hatari kwa binadamu, nyoka pia wana mchango mkubwa katika mazingira na sayansi ya tiba. Kuelewa jinsi wanavyoishi, jinsi sumu zao zinavyofanya kazi na kwa nini baadhi yao ni hatari kuliko wengine hutusaidia kuwaheshimu na kujifunza nafasi yao muhimu katika maumbile. Endelea kutufuatilia Connect Safari Africa Limited, Safari Beyond Boundaries, kwa mengi zaidi katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook, YouTube kwa jina moja tu la Connect Safari underscore.